Mama wajawazito wanatoka kutoka kule milima hapo unapoona ni karibu, kuna milima mitatu zaidi ya hapo, wanatoka wamama wajawazito, wengine wanajifungua. Kuna mama juzi tu wawili wamejifungulia pale, walikuwa wanakimbilia hapa kituoni ili wapatiwe usafiri, wakajifungulia njiani, hali ambayo imekuwa ni hali ngumu zaidi. Bado njia ni kama mnavyoona, usafiri wetu ni njia zetu ni kama mnavyoona. Njaa huku watu wanateseka njaa kwa sababu hawafanyi shughuli nyingine yoyote ya maendeleo. Umebaki kukamua tu maziwa ndio unakunywa. Makazi ni kama mnavyoyaona, hakuna nyumba ya kusema. Hata ukikuta hao watu wanakolala, unaona hilo zizi lilivyo, ndivyo ilivyo. Hakuna mamlaka ya kufanya shughuli zingine zozote. Kwa hiyo tunaishi, nadhani hata wanyama wana haki zaidi yetu sisi. Kwa hiyo tuna uchungu baada ya kuona kwamba wenzetu waliotangulia wameenda wakaonekana kama binadamu, wakathaminiwa, serikali ikawatunza, wamejaliwa, wanapata huduma za afya, wanapata huduma za jamii, wanalima, wanakula, wanashiba, wanaishi pazuri. Sasa sisi ambao tunakaa huku, ndugu zangu, tunalia.
Kwa jina naitwa Thomas Solomon, mkazi wa Kapenjiro, kata ya Naiyobi. Shida yetu sisi ni changamoto ya maisha haya, kwa sababu kila kitu ni maisha ni magumu. Lakini mimi nimeenda Msomera nikakutana na watu kule ni wanaendelea vizuri, lakini sisi sasa tunachelewa. Msomera watu wanaendelea vizuri. Kwa hiyo naomba tu serikali yetu tukufu atuchukue, kwa sababu hali tulionayo ni mbaya sana. Kwa hiyo hatuna hata huduma yoyote. Tumeshakuwa hii, tumeshaachia hifadhi. Kila kitu tumeshaachia, tumekaa tu. Kwa hiyo tunaomba tu, hata kuna watu wengine wanakufa na njaa. Wakina mama wengine wanakufa ambao wameshindwa namna ya kupeleka hospitali kwenda kujifungua, kwa sababu hamna sehemu ya kwenda kujifungulia.
Jina langu naitwa Jennifer Yuda. Tunamwomba Mama Samia aje achukue kwa ajili tunakufa na njaa, tunakufa na sisi na njaa, wengine tunakufa kwa ajili ya msasi, hatuna hospitalini huku. Kwa hiyo tunamuomba uje uchukue kwa sababu tuna shida sana na tumeamua kwa hiari wenyewe. Kwa hiyo Mama Samia njoo tusaidie kabisa, tuna shida sana na tumeamua kwa hiari yetu tuhamishe Msomera kwa ajili ya nanili, tunakufa na njaa.
Yangu ni Penina Yohana. Tunamwomba Mama Samia aje kutuhamisha sisi, maana tunakufa na njaa. Watu wengi wanakufaga na njaa kwa ajili ya huduma, hatunaga huduma. Kwa hiyo naomba uje kutuhamisha sisi, maana tunateseka sana. Hata hapa hatuna hospitali yoyote. Hata kesho kutwa, hata ukija kesho, hata ukiamua kutuhamisha kesho, hata kesho kutwa tumeamua wenyewe.